رب العالمين. الحمد لله رب العالمين يا رب الذي فضل أوقات رمضان على غيره من الأزمان، وأنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وفرض فيه الصيام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل: فمن شهد منكم الشهر فليصم. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا ورائدنا وأسوتنا وشفيعنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله. والله ما خلق الإله برا ولا بشرا يرى كمحمد بين الورى. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، مثلك لم ترى عين قط، وأجمل منك لم تلد النساء، صلوات الله وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. اتقوا الله واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Watukufu wa Islam, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awalan nausia nafsi yangu, kadhalika nawe vile vile nausia nafsi yako, daima siku zote tumwokope, tumche na kumtii Allah jalla fi ula, na daima siku zote tuwe mstari wa mbele kuyafuata mafundisho ya mtume wa Mungu. Na tambueni ya kuwa hakika waliofuzu wakafaulu ni wale waliomwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha. Elewa ya kuwa hakika ya pepo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa ajili ya wamchao, na ikiwa mwana wa Adamu atakuwa hayuko tayari kujivika vazi la uchamungu, hubadilika na kuonekana kuwa yuko uchi, hata kama mwenyewe atajiona amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu siku zote ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na wala hakuna kheri kwa yoyote yule mwenye kumasi na kumkera na kumudhi Mola wake. Watukufu wa Kiislamu, tupo katika kumi la katikati kabisa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kalenda inaashiria kwamba leo ni siku ya 17. Ramadhanu suqun qama thumma infadda. Ramadhani hii ambayo tunaishi ndani yake, tupo chini ya kimvuli cha masiku yenye baraka, ni mfano wa soko lililosimama likatua likasheheni. Kila mmoja akauza na kununua kadri awezavyo katika soko hiyo. Kila mmoja akachukua bidhaa yake kadri awezavyo. Lakini baada ya muda soko ile itasimama na kutanzua mirago yake na kutanzua khazina zake na ikaondoka zake. Rabiha fihi man rabih, atafaidika ndani yake yule ambaye atakayefaidika. Wa khasira fihi man khasira, na atapata khasara yule ambaye atakayepata khasara katika soko hilo. Faman kana muhsinan falyahmad llaha walyasalu llaha alqubula, yeyote ambaye atakayekuwa ametenda au anatenda matendo mema, matendo mazuri, Ramadhani hii imemkuta nasiha na afya, akawa na nishati ya kuitekeleza ibada zake Allah, basi amshukuru Allah, kadhalika muombe Mwenyezi Mungu aweze kumkubalia matendo yake. Fa inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, kwa kuwa Allah hapotezi ujira wa yule mwenye kutenda wema. Waman kana musian falyatub ila Allah fal'udhru qabla al-maut maqbulun wallahu yuhibbu at-tawwabin. Ama atakayekuwa ni kinyume chake, siku 17 zimekatika za mwezi wa Ramadhani, yuko katika ghafla, hajitambui maskini wa Mungu, wala hajielewi, hajui yupo katika shughuli gani. Azindukane, zimebakia siku chache, na kama amekosea basi akumbuke kutubia kwake Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika Mwenyezi Mungu anakubali toba ya mja kabla ya kifo, na Allah ni mwenye kuwapenda wenye kutubia. Ndugu Muslim, wala shahru Ramadhana wala nadri anudriku shahra al-akhara am la. Ramadhani inapokutika, Ramadhani inaondoka, hiyo inatupa mkono wa kwaheri, na wala hatujui tutadiriki Ramadhani ya mwakani ama hatutodiriki. Jambo hilo limefichamana, liko mbali na ilmu yetu. Ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Allah ndiye na ilmu ya hilo, hakika ipo katika kitabu. Mwenyezi Mungu hapotezi wala hasahau, yeye ndiye anafahamu Ramadhani ya mwakani tutakuwa au hatutokuwepo, na wala lisikushangazi hilo. Ramadhanun yaudun wa yatakarrar, Ramadhani inarudi na inajirejea, inaweza ikarudia mwaka kesho. Mimi na wewe tupo katika matumbo ya turabe, tupo katika matumbo ya udongo kama walivyo ndugu zetu wengine. Tumewazika kwa mikono yetu miwili, tulifunga nao Ramadhani ya mwaka jana, tulisali nao visimamo vya usiku, tulichangia nao iftar, lakini Ramadhani hii imeandama, wamo katika tumbo la ardhi. Yawezekana, achilia mbali Ramadhani ya mwaka kesho, siku hizi chache zilizobakia, baadhi yetu ikaingia Idi, tayari tumeshotoka katika ulimwengu huyu. Sasa haya masiku tuliyokuwa nayo ndio masiku yetu, na hizi nyakati tulizokuwa nazo ndio siku zetu. Tunatakikana tuzitumie vyema, tusizipoteze kweli kweli. Hilo ni jambo halishangazi. Kam min mustaqbilin yawman la yastakmiluhu wa muammilin ghadan la yudrikuhu, ni wangapi wanaoingojea siku lakini hawaimalizi. Wameingia katika siku na matarajio yao ni kwamba watafika jioni, jua litazama wakiwa bado hai, lakini Allah tayari ameshaweka, ameshahukumu kwamba nafsi yako itachukuliwa kabla ya jua kuzama la siku hiyo.
Na ni wangapi waliotarajia kwamba kesho watafika, lakini bila ya matarajio yoyote kesho ile ikaingia na wao tayari wanafanyiwa fikra ya kupelekwa makaburini. Inawezekana na sisi tukawa katika orodha ya watu hao. Ndugu Muislam, inna fi inqidai Ramadhana ibratun wa idhatun, katika kumalizika kwa Ramadhani, katika kupukuchika kwa Ramadhani, jambo hili ndani yake lina mazingatio na mawaidha yaliyokuwa makubwa. Faqad kunna naishu ayyamahu farihina mutanaimina biha thumma inqadat tilkum alayam wa kaannaha tayfu khayalin. Tumeishi katika masiku haya 17 tukiwa ni wenye kufurahi kweli kweli, wenye kuneemeshwa neema mbalimbali za kiibada kupitia siku hizo. Lakini masiku haya hayatadumu ndugu zanguni, ni muda mchache yatakuwa yameshaondoka, tena yatakuwa kama kwamba ni ndoto ya muda mfupi, hatutoishi nao yadumu. Madat tilka alayamu linaqtaa biha marhalatan min hayatina lan tauda ilaina abadan, siku hizi zitaondoka. Jambo hili litupe mafunzo kadri siku zinavyokatika na masiku haya yatakapoondoka, ama siku hizi 17 zilizokatika, tambua ya kwamba tumekata hatua katika maisha yetu. Kuna jambo limepungua katika maisha yetu, na maisha hayo hayatoweza kurudi kamwe, hayatoweza tena kurudia abadan. Wa innama yabqa lana audana fiha min khairin au sharrin, haya masiku yameondoka na hayatorudi, na sisi tutabua tumepunguza kitu katika maisha yetu. Kitakachobakia ni yale matendo tuliyoyaacha, yakiwa ya kheri ama ya shari, hao yataendelea, yatadumu na tutakutana nayo katika mahakama ya Mungu siku ya mwisho. Wahakadha alayamu allati tamurru alaina tanqusu min a'marina wa tuqarribuna min ajalina, na hivyo ndivyo ilivyo masiku yote yanapokatika, kila mkuki wa saa unapogonga unatujulisha ya kwamba tunapunguza kitu katika miaka yetu na tunakaribia vifo vyetu. Ndugu yangu Muislamu, baada ya kuyasema haya, nichukue muda mfupi kuzungumza na wale ambao wanaofanya ibada ndani ya Ramadhani na kurudi kwenye maasi baada yake. Nichukue baada ya kuzungumza na watu hao, na nina imani kwa asilimia kubwa wapo ndani ya msikiti wetu huyu, watu ambao wameifanya ibada ni ndani ya Ramadhani. Min ibtilaati zamanina anna kathiran min annasi yaarifuna Allaha illa fi Ramadhan, katika mitihani ya zama zetu hizi, watu wengi katika watu, na tunaweza tukasema asilimia 70 mpaka ya 80 ni watu ambao wamekuwa wanamwabudu Allah na kumtambua Allah ndani ya Ramadhani tu pekee. Fa idha jaa ash-shahru yatala'la'at al-masajid, Ramadhani inapoingia utaona misikiti inavyonawiri, misikiti inavyotoa nuru, misikiti inavyopendezana, misikiti inavyojazana. Wa khutima al-Qur'anu, Qur'ani inasomwa ndani ya Ramadhani, misahafu inatunguliwa kabatini, mingine ilikuwa na vumbi inapangushwa vumbi. Qur'ani inasomwa kwa wingi, Qur'ani inahitimiwa. Wa rufi'at al-akafu biddu'a, mikono ya dua inainuliwa kwa wingi, dua zinakuwa kwa nyingi, nuru za Waislamu, nyuso za Waislamu utaziona zina nuru, zinatoa bashasha kweli kweli.
Raqatil qulub, nyoyo zinakuwa zinatetemeka. Wa anhamarat ad-dumu', macho yanatoa machozi. Fa idha inqada Ramadan aada al-kathiru ila al-ghafla wa aadat al-maasi biwajhi ashaddu mimma kanat alayhi qabla ash-shahr. Kinachosikitisha, kinachohuzunisha, kinachotoa machozi kwelikweli, Ramadhani inapoondoka wengi kabisa wanarudia katika ghafla, wanarudia kumsahau Mola wao, na wafanya maasi wanarudia katika maasi yao kwa picha nzito, tena wanarudia kwa kasi mpya na kwa nguvu kwelikweli kuliko hata kama walivyokuwa kabla ya mwezi wa Ramadhani. Haya hayafichikamani, yako wazi kama vile mwezi, kama vile jua inavyokuwa katika uzuri wa mbingu. Watu wameifanya Ramadhani, wamemwabudu Ramadhani kuliko kumwabudu Mola wa Ramadhani. Jambo hili ninalokuelezeni, hadha daun khatirun yusamma ibadatul mawasim, ili jambo ni gonjwa hatari kweli kweli linaloitwa ibada ya msimu. Watu wanafanya ibada kwenye misimu fulani, na humu ndani wapo waliotengana na vimada vyao, waliotengana na vimahawara vyao, wamestopisha uzinifu kwa muda wa siku 30. Wapo walevi, chupa na wao wameipa talaka tatu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wazinzi wameacha uzinifu wao, madanguro wanauza miili yao, wamestopisha kazi zao. Wala riba sasa hivi wameachana na kazi hiyo. Kila mfanya maasi sasa hivi amekuwa katika istiqama na amerudi kwa Allah. Lakini siku ile ya Idi ndio siku kila mmoja anarudi katika hali yake. Siku ya Idi furaha yake anaipeleka kwa kimada. Siku ya Idi furaha yake anaipeleka katika chupa ya bia na henkeni na mfano wake. Siku ya Idi ndio siku ya kuingia katika miamala ya riba. Ndugu zanguni wa Kiislamu, niinue sauti kuambia watu wa namna hii, miaka hii sikughurini, muda mfupi tunaishi katika mgongo wa ardhi, hivyo msighuriki na maisha haya ya dunia, ni maisha mafupi. Fumba na kufumbua tutakuwa tumesharudi kwa Mola wetu. Kama Ramadhani imeweza kukutengeneza, yote haya ya madhambi uliyoweza kuyaacha, kipi kimekuziwia kuendelea kuwa hivyo katika miezi mingine? Hivi haujasikia kauli ya Mola wetu? Haukupata habari ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu alipotusimulia katika aya zake zilizotukuka ndani ya kitabu kitakatifu, akasema wazi wazi, alipozungumza akasema, wa'budu rabbak wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah anasema muabudu Mola wako mpaka pale kitakapokujia kifo. Ibada ni sisi Waislamu, Muislamu na ibada ni yeye mpaka pale malakul mauti atakuja kuichukua roho yake. Acheni habari za kuabudu ndani ya Ramadhani tu peke yake. Hakuna Mwenyezi Mungu wa Ramadhani asipatikani katika miezi mingine ya Rajabu na Shawwali na Muharram na kuendelea. Faman fahima hadhihi alaya, yeyote ambaye atakayefahamu aya hii, alima anna alibadata laysat muqayyadatan bi Ramadan bal hiya ibadatu al-umri kullu. Atakayefahamu aya hii atafahamu ya kwamba ibada haikufungamanishwa tu ndani ya mwezi wa Ramadhani, bali ibada imefungamanisha katika umri wa maisha mazima ya mwanadamu. Waislamu, jirudieni kwa Allah. Wasanii, waimba miziki, Ma DJ sasa hivi wamestopisha kuwanunulia watu, kuwauzia watu miziki. Ukipita studio zote za mjini utasikia ni Qur'ani na mauidha ndo zinandirima katika mji, lakini Ramadhani ikishaondoka wote wanarudi katika hali zao. Yote haya ni sheitani anatughuri na kutuonesha kwamba maisha ya dunia ni maisha ambayo tumo. Alam tasmaa qaula Allah, hivi hamkusikia kauli ya Mungu alipozungumza akasema, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi lazima itakufa. Kisha baada ya hapo akasema, faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz, atakayeokolewa na moto baada ya kufa na akaingizwa peponi, huyo ndiye aliyefaulu. Mwisho wa aya, zingatia na uweke katika uvungu wa moyo wako. Akasema wama alhayatu dunya wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe yenye kudanganya. Ni starehe yenye kudanganya baba yangu, ni starehe yenye kudanganya kaka yangu, ni starehe yenye kudanganya dada yangu na mama yangu. Usijivue utu wako ukajisahau ya kwamba sisi tumeumbwa kwa ajili ya ibada, alafu umefika duniani ibada ukaiweka nyuma mgongo, ukaifanya ibada ni siku 30 katika masiku 360. Ukifumba macho utakwenda kujutia majuto ya milele ambao Waswahili wamesema majuto ni mjukuu. Tazameni hilo. Mola wetu ndani ya Qur'ani amesema, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, na wala musiwe kama mwanamke yule ambaye aliyovunja uzi ulioungwa baada ya kuwa imara. Ameshasokota uzi wake, ameshaufunga uzi wake, uzi umekazana kwa muda mfupi, akaweza kuachanisha kabisa kile alichokifunga. Maana yake tumesali sala ndani ya Ramadhani, tumefunga ndani ya Ramadhani, tumetoa mali zetu wengine, tumesimama visimamo, tumejitaabisha, tumefanya khairati mbalimbali. Allah anasema wa usiwe kama yule ambaye baada ya kutengeneza, baada ya kuimarisha siku ile ya Idi tarehe mosi Shawwali, akawa ni mwenye kuvunja yote aliyotenda ndani ya Ramadhani, akarudi katika maasi yake. Mwenye kufanya hivyo, ndugu zanguni, atakuwa atapata majuto makubwa kweli kweli na atapata hasara mbele ya Mola wetu. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi al-murtada. Ikhwani, ha ana a'udu ilaykum wa usikum bitaqwa Allahi miraran wa tikrara, wa nas'alu Allaha al-azim al-jalil an yaj'alana min al-muttaqin al-mukhlasin lah. Waislamu, narudi kwenu kwa mara nyingine na nikikuhusieni tena na tena na zaidi ya tena kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha, na nikimwomba Mwenyezi Mungu atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi ya hali ya juu. Waislamu, narudi tena kukuambieni hakuna Mwenyezi Mungu wa msimu. Ikawa Ramadhani ndio mnajibidisha na ibada, ndani ya Ramadhani mukarudi katika maasi yenu. Kuna baadhi ya wengine wanafanya mambo ya hovyo, anaishi na mtoto wa watu bila ya ridhaa ya Mungu na ridhaa ya wazazi wake, na watoto watano tayari kisha mzalisha, lakini kila inapofika Ramadhani anatengana naye kwa muda, kisha baada ya Ramadhani anamrudisha. Hata mnyama ataonekana na akili kuliko wewe.
Jirudie, wewe ni mwanadamu unaojitambua kwamba sisi ni Waislamu. Waislamu tuna sheria na mwongozo unaotuongoza, hatuishi kama wenzetu. Ndugu zanguni, kipi kinachokosekana mpaka kumfanya mtoto wa watu awe ni mke halali kwako? Kama mmeridhiana kuishi katika uchafu, mnashindwaje kuwekeana taisir na sahal na wepesi katika maisha yenu? Mwanamke akubali mahari mepesi tu, kitu kidogo ambacho mwanamume atakiweza, kisha ndoa ifungwe. Mnaishi vipi katika uchafu wa zinaa? Hivi mnasahau kwamba zina ni katika top 3 ya madhambi? Inachukua nambari ya 3 katika ukubwa wa madhambi. Msifanye hivyo ikawa Ramadhani ndo munatengana, kisha baada ya Ramadhani munarudi katika uchafu wenu. Weka azma Ramadhani hii imalizike aliyakuwa mama yake fulani ameshakuwa mke wangu. Na baadhi ya vijana wao wanafanya mambo ya hovyo. Ramadhani hii ndio wanaacha ufuska na maasi aliyokuwa nao, anamrubuni na kumlaghai mtoto wa kike, si kwa nia ya kumuoa, kwa sababu hawa watoto wa kike ni madhaifu katika maumbile ambayo Mwenyezi Mungu aliwaumba. Anamlaghai, anamrubuni na kumharibia, si kwa nia ya kumuoa. Ndani ya Ramadhani wanapeana likizo, kisha baada ya Ramadhani watarudi katika maasi yao. Kijana mwenzangu unaonisikiliza, Allah ambaye unamwogopa ndani ya Ramadhani ndo yule yule ambaye yumo katika miezi yote. Jitahidi, weka azma Ramadhani hii mtoto huyo wa kike uweze kufunga naye ndoa, awe mke wako wa halali. Namaliza khutba yangu kwa maneno haya yafuatayo. Msiishi kama vile mmeweka saini na mkataba na Allah kwamba mtakuwa munamwabudu siku 30 tu katika wiki. Msiishi hivyo kwamba mmeweka mkataba, Ramadhani ikiingia sisi tutakuwa Waislamu, Ramadhani ikiondoka sisi tutakuwa makafiri. Mwenyezi Mungu aliwaambia Mayahudi, musiwe wale ambao ni katika alama za wanafiki ambao alyauma, leo, amanu thumma kafaru thumma amanu thumma izdadu kufra, wanaamini baada ya muda wanakuwa makafiri, kisha wanaamini, kisha baada ya muda wanazidisha ukafiri wao. Tusiwe hivyo ndugu zangu wa Kiislamu. Mambo kama hayo ni usanii na maigizo ambayo tunayoyafanya tukiwa tuna ibada ya Ramadhani tu, nje ya Ramadhani hatuna ibada. Huyo ni usanii na maigizo ambayo tuko tunafanya katika dini, na huko ni kumchezea na kuchezea ibada zake Allah jalla fi ula. Kama umeweza kuacha maasi yako unayoyajua ulikuwa ukiyafanya nje ya Ramadhani, ukajitahidi, sigara haukuifuta au kuivuta kwa miezi 30, pombe haukunywa kwa siku 30, bangi haukuivuta kwa siku 30, maasi yako yote unayojua umeacha kwa siku 30. Kama umeweza kufanya hivyo, vipi utashindwa kuendelea kuyafanya katika miezi mingine? Yule Mwenyezi Mungu ambaye umeacha kwa ajili yake ndani ya Ramadhani hajabadilika katika miezi mingine, hajapotea katika miezi mingine, wala hajapunguka katika miezi mingine. Ramadhani umeweza kuyaacha yote, ukaacha uzinzi, ukaacha kudanga, ukaacha miziki, ukaacha riba. Kama umeweza kuyafanya hayo yote, vipi ushindwe kuweza kuyaacha katika maisha yako yote? Ndugu Muislamu, jenga tabia nzuri yenye kudumu, hata kama itakuwa ni kidogo. Bwana Mtume Muhammad amesema katika matendo Mwenyezi Mungu anayapenda ni yale matendo mazuri yenye kudumu, hata kama yatakuwa ni matendo madogo machache, lakini yakawa ni yenye kuendelea. Hayo Mwenyezi Mungu anayapenda kweli kweli.
Huu ndio ujumbe wangu ndugu zanguni kwa siku ya leo. Ramadhani inaondoka, lakini Ramadhani tuachie somo. Hivyo hivyo tunavyoishi ndani ya Ramadhani, tuendelee tunaishi katika miezi mingine. Hapo ndipo tutabarikiwa na Mola wetu, na hapo ndipo tutaishi katika maisha ya raha mustarehe. Ala wasallu ala hadha albashir akrama rasulan wa khaira nadhir وقد أمركم بذلك اللطيف الخبير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فامتثالا لأمر الله وحبا وتكريما برسول الله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة الباقين المبشرين بالجنة، وعنا معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا، اللهم اجعل هذا بلدا آمنا، اللهم اجعل الأمن واستقرار في بلدنا هذا يا رب العالمين. اللهم اجعل الأمن واستقرار في بلدنا هذا يا الله. اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل صيامنا وصيام شهر رمضان الكريم، اللهم تقبل قيامنا وقيام شهر رمضان الكريم، اللهم تقبل قيامنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا، وجعلنا ممن قامه إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا ممن وفق لقيام ليلة القدر، اللهم اجعلنا ممن وفق لقيام ليلة القدر. اللهم تقبل دعاءنا يا رب العالمين. اللهم أنت قلت ادعوني أستجب لكم، ندعوك يا ربنا فاستجب لنا، ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا يا الله، بكرمك يا أكرم الأكرمين وبجودك يا أجود الأجودين. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.
Abdi John TV.